United Nations Office for Drug and
Maafisa wa usalama kuua au kuuawa kwa sababu tofauti zikiwemo za kinyumbani kumekuwa kikigonga vichwa vya habari. Katika mwezi wa Aprili mwaka huu, maafisa kadhaa walipoteza maisha wakiwa hawapo kazini. Kwa mujibu wa Daktari Vincent Makoha, kati ya maafisa 100 wanaofikishwa hospitalini kila mwaka kupokea matibabu, 34 wamerejea kazini na zaidi ya 60 wakiendelea kupokea matibabu.
Those who have been discharged are giving very positive reports about the treatment. So far, they are very happy that they have come back to their senses and they are doing very well.
Huyu ni afisa Moses Kimenchu, anasema awali alikuwa mraibu wa pombe na dawa za kulevya, ila baada ya kupitia ushauri na mafunzo, sasa anawasaidia maafisa wenzake na hata raia kuwanasua kabla ya wao kupata msongo wa mawazo.
Wakati nilikuwa nimeajiriwa kama houseboy, mkubwa ule alikuwa ameniajiri, mwajiri wangu alikuwa anavuta ile sigara ya kijiti. Hata wa leo sijuangi jina lake ni gani. Inawekwa pale, anaweka, anavuta Embassy, anawata Sportman, alikuwa mdosi. Na aliniajiri kama houseboy kwake, namfulia nguo, sasa na yeye ndiye ananituma. So akinituma ananiambia onja hii kidogo.
Anatueleza kuwa iwapo hangepata ushauri na matibabu, huenda angepoteza mwelekeo maishani au hata kupoteza maisha yake.
Kama singe reform ama singelikaa mzuri, ningeliendelea kulewa. Kitu moja, afya yangu ingelidhoofika. Issues to do with the liver, issues to do with the kidneys. Number two, pengine ningelifutwa kazi. Kwa sababu zamani watu walikuwa wanajua hii si ugonjwa, hii ni ulevi, ni ukora, ni mtu kujifanya. Number three, maybe singelikuwa hata na familia sahi.
Kufikia sasa zaidi ya wataalam 100 wa masuala ya msongo wa mawazo wametumwa katika vituo mbalimbali nchini ili kuzungumza na maafisa wa polisi na kuwawezesha kutatua baadhi ya matatizo walionayo.
127 police counselors and chaplains. We have deployed them all over the country. And that's not enough. We are still making more deployments, and of course based on qualification. And we are going to train more counselors and chaplains. And thereafter, training, we will deploy them.
The conversation we're starting today is a conversation about how do we give effect to one of the key recommendations of this task force report, which is to give special focus to those men and women who make sure that at night and during the day we are safe and secure.
Robi Omondi, K24, Nairobi.